E bana, tumepata nafasi hadhimu ya kuzungumza na Snura Mushi, msanii wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia sasa hivi amejigeukia kilimo zaidi na hata mavazi yake kidogo yanajieleza zaidi. Hivi siku mbili tatu hivi, wiki moja imepita, alikula dili ya ubalozi kutoka Vanilla na muonekano wake ukabadilika. Una maadui kati yao?
Ah, umesema hawa ni marafiki zangu.
Wema ni shoga
Ya, sana tu.
sana pamoja na Elizabeth Michael.
Sana sana sana. Yaani yule ni ndugu yangu, yule ni ndugu yangu. Yaani karibu wote ndugu zangu.
Wema ndugu yako?
Yaani mimi yule ni ndugu yangu kabisa.
Lakini nilisikia kuna wakati alizungumzia akasema moja kati ya watu wake wa ndani ni Snura. Watu wakashangaa Snura alikuwa na marafiki wengine kama kuna anti na nini, lakini
Ya, na ndo mlitegemea kwamba atataja na nini.
Snura ikaonekana kwamba Snura ndo, afu sio watu ambao mnaonekana mko close sana. Ushikaji wenu ukoje?
Yaani mimi yule zaidi ya ndugu niseme ni zaidi ya, yaani sijui niseme ni zaidi ya nini? Yaani kipenzi changu, rafiki, ndugu, yaani unaweza usituone ndio hivyo, lakini tuko kwenye mioyo. Unajua mtu ambaye umemweka kwenye moyo wako, yaani ni hivyo. Yaani ni mtu ambaye sidhani kama mdomo wangu unaweza ukanyanyuka siku moja kumsema vibaya. Hauwezi. Yaani hata mdomo wenyewe utakataa.
Bondi yenu ni wapi?
Yaani sisi sijui nisemaje. Tulitengeneza mazuri sana ambayo hayawezi kubomoka mpaka sasa. Ndio kitu kinasababisha. Unajua unapokuwa na mtu, niseme hata kwenye ndoa, mtu anaweza kawa na mume au mke, labda mke akachukua nafasi ya kumfanya mume, hata pale mke anapokuwa hayupo mume anamkumbuka. Au mume akatengeneza nafasi ambayo hata kama mume hayupo mke akafanyaje? Akamkumbuka. Basi hata kwenye urafiki ni hivyo hivyo. Ule wema ambao mnatendeana unafanya hata kama hampo karibu, yule mtu anakuwa bado yupo kwenye mzunguko wa maisha yako. Ndio kitu ambacho kipo kwangu mimi na Wema. Yaani unaweza usini, ya, sisi tulikuwa pamoja kwa muda mrefu sana.
Mliwahi kuishi pamoja? Kama washikaji ama ndugu?
Yaani ni marafiki ambao tulikuwa tukiwa pamoja sana, tunaweza tukalala wote, tukaamka, tukashinda, huku tuko wote, kule tuko wote. Kwa hiyo tulitengeneza uaminifu, tulitengeneza wema mkubwa sana baina yangu mimi na yeye, ambapo hauwezi kuvunjika hata kama hutatuona pamoja. Na hatuwezi kusahau pia.
Lakini kuna kipindi akipitia magumu ulikuwa huonekani ukiwa close, kuonyesha mengi.
Kama unaweza wewe mimi usinione huko, lakini mimi nikaenda kikawaida kwa sababu mimi kama family. Ndio maana nakwambia hivyo. Wewe unaweza usinione huko, wewe unataka mpaka unione kwenye mitandao nimeanza kuwatukana, kwani mmemsema Wema? Unahisi ndo. Ni wengi mbona ni wengi ambao wanaweza wakawa wanamtetea kwenye mitandao na wakawa wanafiki.
Kuna wakati unamshauri.
Wengi ya kwenye mitandao wakaonekana msifanye hivi, wakajifanya wanamtetea alafu wakawa wanafiki. Alafu mimi unaweza ukaniona nisiongee, alafu mimi sina unafiki na mwenyewe ananijua mimi sina unafiki kwake, na hautakuja kutokea kwenye maisha yangu yote hadi nakufa.
Kwa Wema.
Kwa Wema, yeah.
Umemweka wapi?
Yaani yule yupo tu kwenye mzunguko wa maisha yangu, anaishi hata kama simuoni, hata kama hanioni. Yupo.
Ni kitu gani aliwahi kukufanyia ambacho unasemaga kuna
Mengi, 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 mengi. Siwezi hata kuongelea. Ni mengi sana.
lipi kubwa zaidi?
Alinithamini sana. Alinithamini sana. Sina malipo zaidi ya kuendelea kumuona ni mzuri kwangu. Hata kama dunia yote itamkataa, itamuona mbaya, atabaki na mimi.
Kipi hata kimoja tu sababu maisha ndio safari na mafunzo.
Ni mengi sana, ni mengi sana.
Kuna moja ambalo unaweza kusema bana, kuna wakati mwingine tunazungumzia na watu wakishafariki bana, huyu aliwahi kunivusha hapa. Lakini wakati mwingine mtu kushare mazuri ya mtu, kuna moja mmoja ambalo,
Ndio maana nimesema ni mengi. Yaani siwezi kuelezea sijui moja, mbili, tatu, lakini ni mengi.
kuna moja kubwa ambalo ukiwahi kulikumbuka.
Ni mengi. Hata mtoto wangu tu alinisaidia pia kumlea. Ni mengi.
Mtoto yupi huyu?
Talha.
Kwamba alilelewa na Wema?
Ya, kipindi hicho alikuwa mdogo, alikuwa mdogo kama na miaka 2. Alinisaidia sana kwenye malezi yake. Yaani vitu ni vingi, siwezi kuongelea vitu vingi sana.
Alimchukua kabisa ama yeye alikuwa anamhudumia?
No, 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 no. Alikuwa yuko nyumbani na Wema, alikuwa ni mtu ambaye nyumbani kwangu anakuja sana. Na kwake mimi naenda sana. Yaani kama tulikuwa tuko huku, tuko, yani Hebu tuache kwanza tu hizo story.
Na zinakugusa sana.
Ila kifupi ni hivyo. Yaani ni mtu ambaye sitaacha kumthamini kwenye maisha yangu.
Zinakugusa sana.
Hata dunia nzima imkatae. Mimi sito.
Kipindi hicho ulikuwa ni kipindi kigumu lakini.
Mimi nilikuwa kwenye kipindi kigumu. Ya, mimi nilikuwa niko kwenye kipindi kigumu, sitaki kuwa muongo. Nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Lakini yule dada aliniona mimi nafaa. Aliniona mimi nafaa, aliniona mimi naweza. Aliniamini hata kwenye kazi zake. Alinikumbatia, aliniweka karibu. Yaani nitamlipa kitu gani unafikiri? Siwezi hata kumlipa kwa aliyoyafanya yeye, wala sina uwezo wa kumlipa zaidi ya kumthamini tu maisha yangu yote.
Wengi walikutenga kutokana na hiyo situation, Wema akakukumbatia.
Siwezi kusema wengi walinitenga, lakini yeye aliweza kuniweka karibu. Ya, wapo wachache ambao pia waliweza kunisaidia ama waliweza kuwa karibu na mimi, lakini kwa ule muda yeye alikuwa karibu zaidi kuliko mtu yoyote.
Okay.
Wapo watu ambao pia waliweza kunisaidia kwa namna moja kama ama nyingine, kama kina Chekbudi. Ni mtu ambaye pia alinithamini sana, alinipa kazi nyingi sana ambazo ziliweza kunisaidia kuendeleza maisha yangu. Alinikuta katika hali ngumu sana, na baada ya hapo ndo nikaja kuwa karibu na Wema sasa. Naye kama alipokea kile kijiti, naye akafanya wema mkubwa sana, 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 sana.
Kipindi hicho
Na alikuwa ni mtu mzuri sana. Siwezi kusema alikuwa, mimi naamini Wema hadi kesho ni mtu mzuri, kwa sababu roho ya mtu bwana, mtu unaweza kukaa naye kwa muda mfupi sana akaweza kuigiza, lakini ikafika muda akawa mkweli. Mimi nimekaa na Wema kwa muda mrefu sana, hata kama alikuwa ana pretend asingeweza kupretend vile, kwa maana ile ni roho yake ya kweli, na ninaamini ni roho ambayo anayo hadi kesho, hadi kesho kutwa. Umeshanielewa? Ni mtu ambaye ana moyo kama jina lake, ana moyo mzuri sana sana sana. Hakuna binadamu ambaye hana mapungufu jamani, kila binadamu ana mapungufu, lakini Wema ni mkubwa zaidi kwa Wema. Yaani Wema ana mema zaidi kuliko mapungufu yake, ila watu wa nje wanaweza wasione. Si unajua tena maisha yetu haya ya kimjini, mitandao na nini, wakati mwingine pengine kumfanya aonekane mbaya kwa watu ni story, kwa watu ni pesa, kwa lazima watu wamtengenezee hivyo ili aonekane mbaya, ili wengine waingize pesa, kwa sababu yeye atakavyoonekana mbaya kuna wengine wanaingiza pesa kupitia skendo kama hizo ya. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea, ila kikubwa ambacho mimi mtu ambaye nimekaa naye sana Wema, nimekaa naye asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yule dada ana roho nzuri sana jamani.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinasema kwamba Wema amemalizwa na marafiki.
Sana. Sijui marafiki zake wengine alikaa nao kwa namna gani. Sitaki kuwaongelea, lakini huenda walikuwa hawana ukweli. Huenda walikuwa na unafiki. Huenda pengine walikuwa wakimuona maendeleo yake wanaumia. Unajua marafiki wengine wapo wanataka wakuone huko chini, wakikuona wewe una maendeleo, unafanikiwa, umepata hiki kizuri, umepata, anaumia. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakifurahia. Anapopata zuri nafurahia. Namuombea, nataka apate mazuri, na hata kipindi sipo naye, hata mtu akitaka kumfanyia ubaya, mimi nitapingana naye, hata yeye mwenyewe hanioni kama mimi napingana na mtu. Ili kuhakikisha kwamba yeye anazidi kuendelea kukaa vizuri, na mpaka kesho namuombea. Yaani natamani kumuona azidi kuwa pazuri na pazuri na pazuri na pazuri. Lakini sasa si marafiki wote wanakuwa hivyo. Mwingine hataki kumuona rafiki yake anakuwa pazuri, anataka awe yeye. Au akiona pengine kuna mtu ambaye pengine ndo anakufanya uwe pazuri, anataka yule mtu awe naye karibu yeye sasa, ili awe pazuri yeye, usiwe wewe. Kwa hiyo sitaki kuwaongelea sana marafiki zake waliopita, lakini huenda hawakuwa wa kweli, hawakuwa na mapenzi ya kweli kutoka kwenye mioyo yao, tofauti na mimi.
Okay. Umezungumza vipindi vingi sana vigumu kwenye maisha yako. Kilikuwa ni kipindi gani hicho ambacho ulipitia hard time kiasi hicho? Ni kipindi ulikuwa mjamzito, mtoto ama?
Kwanza nilikuwa hata muziki sijaanza.
Ulikuwa mwigizaji.
Yeah, nilikuwa mwigizaji, nilikuwa na mtoto mdogo tu, sikuwa mjamzito. Na hata harakati zangu za muziki nilizianza nikiwa pamoja na yeye na Wema.
Na Wema.
Wimbo wa kwanza mimi naingia studio kurekodi, nilirekodi na Wema, shoga yake mama.
Majanga. Shoga yake mama.
Yeye aliimba verse ya pili, mimi niliimba verse ya kwanza.
Hivi aliimba kabisa mule.
Aliimba ya, kaimba verse ya pili. Unaweza ukaona ni namna gani alikuwa pia amejaribu kunipigisha hatua kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia show ya kwanza naanza kwenye maisha yangu kufanya, Wema ndo mtu ambaye alinidesignia mpaka nguo ya kuvaa nivaeje, ni yeye.
Na alinisupport mpaka kwa dancers, aliwapa hela. Yaani unajua alinisupport vitu vingi mpaka naenda kwenye stage. Yeye ndo mtu ambaye alikuwa akinishangilia na alinitunza sana. Sio tunza fake. Alikuwa hanaga hayo mambo ya fake fake hata kidogo. Akikutunza akakutunza kweli. Wema mimi muda mwingine yani sijui atanielezeje, sitaki kueleza vingi. Yani unanichokona mpaka nijikute naelezea vitu vingi.
Muda mwingine
Mimi naweza nikawa narudi nyumbani hivi nafungua pochi yangu nakutana na hela.
kakuwekea
Nampigia simu, yani
alikuwa anaweka tu hela.
amenisaidia sana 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 sana. Yani yule alikuwa ni rafiki yangu kweli na alinipenda kweli, sio uongo. Sababu mimi nilikuwa sina lolote, maskini ya Mungu. Sitakuwa mwongo, nilikuwa sina lolote, nilikuwa ndio hivyo mwigizaji tu nasubiria nipate movie zenyewe ndio hivyo. Lakini alinipenda sana.
Hiyo siku umekuta kwenye pochi hela ilikuwaje?
Basi tu yani hivyo unampigia simu naambia hivi vipi? Bwana nimekuwekea. Yani ni mtu ambaye alikuwa anajua maisha yangu.
Anaweka hela bila kujua.
Ya, alikuwa anajua maisha yangu. Ni mtu ambaye alikuwa anakuangalia anajua kwa sababu wewe una shida gani. Umeelewa? Alikuwa anajua maisha yangu. Kwa muda mwingine alikuwa ananisaidia hata kama sijaomba. Yaani ndio maana nikisema jamani mimi yule dada hata dunia yote imkatae iseme hatumtaki, nipo mimi. Yaani akae akijua yupo na Snura kabisa maisha yangu yote. Sitoacha kusema hii kitu. Na namuomba Mungu aniongoze katika hili. Sijui atakujaga kunifanya nini nije nimuone mbaya yule dada, haitatokea. Haitatokea, haitatokea.
Okay. So leo
Na Mungu asifanye itokee hata kidogo.
uko emotion sana na Wema.
Sana. Yaani sana. Yaani namkubali sana, nampenda sana. Ni mtu muhimu pia kwenye maisha yangu. Huenda hata hapa nilipo pia kwa msaada wake, kwa mchango wake, kunitia moyo kwake pia. Kama nilivyosema mziki nimeanza nikiwa na yeye. Kunitia moyo kwake, kuniambia naweza, kunisaidia hata kupiga zile hatua za mwanzo. Leo hii niko hapa. Yaani namthamini sana. Wapo wengine pia ambao nawathamini wamepitia kwenye maisha yangu, ila tunajaribu kumzungumzia mtu ambaye anajulikana na watu wanamfahamu, umenielewa?
Amegusa
Au labda watu wamependa kuniuliza. Kama ambavyo nimesema nimemtaja mtu mwingine pia Cheikh Budi alikuwa ni msaada mkubwa kwangu. Wapo wengi ambao wamekuwa ni msaada kwangu, lakini Wema amekuwa msaada kwangu pasipo kutarajia chochote kupata kwangu.
wala kumhitaji.
Umenielewa? Kuna utofauti wa mwingine anaweza akawa msaada kwako, amekusaidia, amekuvusha, lakini kwa mategemeo kwamba naye kuna kitu atapata kupitia wewe. Simaanishi ngono, lakini huenda pengine hata kwenye biashara mnayofanya akapata kitu na yeye, umeelewa? Lakini Wema ni mtu ambaye amenisaidia mimi wala pasipo kufikiri kuna chochote anaweza kupata kwangu, na wala hajapata chochote kutoka kwangu. Ni moyo wake tu. Ndio maana najaribu kumzungumzia hivi. Mwingine anaweza akakusaidia labda akakupa kazi, ukacheza kwenye kazi yake, akakulipa, lakini si umecheza kazi yake. Ndio maana akakulipa. Lakini yeye wala hujafanya kazi yake yoyote na akakusaidia.
So far kuna mengi amekuwa akiyapitia as kama issue ya mtoto as imekuwa ni kwake, anaweza kawa analia zile tulikuwa scenario kama zilikuwa tukiziona. Wewe ni rafiki yake wa karibu, unamjua. So, kuna wakati una feel pain the same to yeye analolipitia, mara nyingi amekuwa akieleza.
Tuombe Mungu inshallah siku moja itakuwa.
Mmekuwa mkilia wote pamoja kwenye hili.
Nilikuwa natamani tangia niko naye. Tangia niko naye. Nilikuwa natamani hicho kitu kitokee, lakini mimi namuombea Mungu. Namuombea kwa Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia. Mimi na imani kubwa atapata. Muda tu wa Mungu bado, lakini atapata. Na itakuwa ni furaha kubwa sana kwetu sote. Unajua naweza nikaongea kitu watu wanaweza kaona kama anadanganya. Lakini kuna muda naweza nikajikuta tu mwenyewe najifikirisha mimi mwenyewe tu.
Labda mimi nimebeba mimba hivi ni mwenye nikajifikirisha tu. Yaani kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini unajifikirisha tu kwamba unaweza ukawa tayari isiwe kwako iwe kwake yeye.
Ni umembeba mimba Wema.
Yeah, iwe ya kwake. Yaani unajifikirisha tu mwenyewe, lakini ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndo anayetaka, wewe huwezi kupanga. Na hata yeye mwenyewe hawezi kujua kama mimi namfikiria sana kwenye hilo au naumia wakati mwingine kwenye hilo, wala hajui wala sijawahi kumwambia chochote. Lakini nimewahi tu kujiwazia hivyo. Yaani kwangu mimi afu isiwe kwangu iende kwake. Lakini kitu ambacho huwezi, Mungu ndo anayepanga. Natamani
Siku ameshika mtoto wake.
itakuwa.
Inshallah. Mungu ni mwema sana. Na umekuwa ukizungumza naye kuhusiana na hili?
Sipendagi. Hata mimba yangu ya mwisho sikupenda ajue. Nakumbuka nilienda kushuti Karma, nikalazimika kumwambia Ndepanya kwa sababu ndo mwandishi wa story, ili story isije nikamharibia story mbele. Nilikuwa tayari ni mjamzito, sikutaka baadaye akaniandikia script afu nikashindwa kufanya kutokana na tumbo. Sasa tulikuwa tunakaa tu, yeye ananiambia, namwambia tumbo, nikivaa nguo hivi ananiambia mami si ufunge mkanda, nikawa naambia mimi siwezi kufunga mkanda, lakini sitaki kumwambia yani kama mimi ni mjamzito. Nilienda nikamwambia tu Neema. Lakini nilipomwambia Neema sasa kulikuwa na sini, walikuwa wanataka mkojo kushuti. Ikabidi tu ajue. Nikawa najaribu kuangalia akijua labda atakuwaje, lakini mwenyewe akawa yuko happy basi kidogo na mimi nikawa kawaida ile kuingilia. Lakini mara kwanza kabisa nilikuwa sitaki, yani huaga kama sijui nahisi anaweza kawa anajisikia vibaya kuongelea hivyo vitu sijui na mimba nini. Sikutamani, lakini ilibidi tu ajue, lakini mwenyewe hakujisikia vibaya. Nilimshukuru Mungu na namshukuru Mungu sana vile ambavyo namuona anakuwa hata kama anajisikia vibaya, lakini Mwenyezi Mungu anampa subira na uvumilivu sana. Na uvumilivu wake na subira yake ina majibu makubwa sana. Yaani ipo siku ninaamini kabisa atakuja mtoto wetu kabisa. Yaani mimi na imani hiyo sana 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 yani. Ila sipendi akiwa anajisikia vibaya, na naumiaga nikionaga watu wanamsema kuhusiana na swala hilo, kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Amina.
Okay. Na ulizungumzia hapa issue ya wewe kwamba ikitokea labda unatamani mimba ambayo umebeba wewe ya Wema. Kuna zile issue za wanafanyaga huko mbele za inatokea Wema labda anatoa nani zake za maabara na afu anabebewa na mtu mwingine. Uko willing siku akiamua kufanya hivyo kwamba umbebee mimba utambeba? Ila kwamba process ifanyike maabara kabisa, lakini wewe ndio ubebe.
Niingiziwe mimi.
Yeah.
Kama kidini si dhambi, hata mara 10 aniweke nitambebea. Kama kidini si dhambi, hata mara 10 aniweke nitambebea. Yaani kwangu ni swala dogo kwake kabisa.
Okay. Lakini kwa kufikiria hivyo.
Sijawahi kufikiria hivi.
Za nini kufikiria kwamba mimba yako ndio ingekuwa ya Wema?
Yaani sijawahi kufikiria kwa sababu labda pengine sijawahi kujua. Mimi najua ile mtu anapandikizwa yeye mwenyewe kwake.
Hamna, pia unaweza kumpa mtu yoyote. Ikatolewa za kwake, akaangalia kama inawezekana mayai yake, akatafuta mayai labda ya mwanaume mwingine, ukaikiwa unakuta umeshazaa pale, umemalizana naye, mbegu ni za kwako.
Lakini kwanza cha kwanza ni kitu ambacho wewe ndio umekifikiria. Lakini na imani yeye mwenyewe pia wala hajafikiria huko. Hata mimi pia sijafikiria huko kwa sababu mimi na imani mbona bado muda sana. Kwa nini tufike huko? Kwa nini tuwaze hivyo? Bado sana. Yaani bado muda upo.
Okay.
Alafu kwa Mungu hakuna kubwa. Huenda hata hapa tunaweza tukawa tunaongea ikawa kesho, ikawa kesho kutwa, ikawa mwezi ujao, ikawa mwakani.
Na ikawa.
Yaani kwa Mungu hakuna kubwa. Ni subira tu. Na nina imani Wema ni mtu ambaye ana subira, alafu yuko strong sana. Yaani katika wadada, niseme wadada ambao ni maarufu, naweza nikamweka namba 1 bila kupepesa. Yule mwanamke yuko strong.
Naongelea kwa sababu namjua. Yuko strong sana. Mwenyezi Mungu kwanza amempa nguvu, amempa na uvumilivu. Amempa na uvumilivu wa hali ya juu sana. Sana. Sana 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 sana.
Na unaonekana ni jambo kama umelivalia njuga sana. Kwanza la mavazi haya. Umelivalia njuga?
Nimelivalia njuga kwa sababu ninataka kuhakikisha hiki kilimo cha vanila watu wengi wanawekeza, watu wengi wanalima vanila. Na mimi ikiwa kama balozi basi nimelibeba hili jambo kama la kwangu. Unajua ukishakuwa balozi watu wamekuamini. Lazima ulibebe lile jambo kama lako, sio kama mtu unapewa ubalozi tena unaleta ubisho kwenye kazi. Tunaona watu kibao wanapewa ubalozi lakini bado wana ubisho ubisho sana kwenye kazi za watu. Watu mshasaini mikataba, mshakula hela za watu, vaeni biashara za watu, tangazeni kweli, fanyeni kweli hiyo kazi ya ubalozi. Lakini watu wanaleta ubisho, siku mbili tatu tu utaona yeye akimaliza hapo kaachana nayo. Lakini ninamsifu mtu mmoja tu, sitaki kumtaja jina. Yaani huyo akiwa balozi kwa kweli hata wenyewe wanaompa balozi wanaridhika. Kila alipo yuko na kitu chake, yuko na bidhaa yake, haiachi. Umeshanielewa? Na hivyo ndivyo unavyotakiwa. Lakini watu wengi ubalozi unawashinda kabisa. Atatangaza siku ya kwanza, ya pili ndio hivyo anaanza tena, anajivuta yani. Mimi bwana sijivuti. Mimi ni mwanzo mwisho niko na vanilla. Popote utakaponikuta mimi niko na vanilla. Yaani muda wote. Kama unavyoniona mpaka mavazi yangu natengeneza ubunifu wa hali ya juu kuhakikisha vanilla naipeleka juu. Wameniamini na mimi nataka kuifanya kazi yangu kwa uhakika, sichoki. Mimi balozi Mswahili. Si unamjua Mswahili? Birthday kama ndoa. Basi ndo mimi.
Okay. So Snura, safari kwenye kilimo ndio imeanza rasmi. Before hapo uliwahi kufanya kilimo kwa namna yoyote?
Ya, mimi napenda biashara ya kilimo muda mrefu sana. Mpaka nimetokezea kwenye vanilla. Nahisi hapa nimefika sasa. Hata sitaki kuhangaika na vilimo vingine tena. Mimi ni vanilla, vanilla na mimi.
Huko awali ulikuwa unalima nini? Ulikuwa unalima nini na nini?
Vilimo vingine tu tofauti, mpunga nini, lakini ilikuwa sio kwenye kampuni kama hivi kwenye kuwekeza ya.
Mlimo wenyewe moja kwa moja fresh.
Ya, ilikuwa kawaida tu ya.
Okay. So kwa maana hiyo sasa hivi nguvu nyingi ni kwenye kilimo na sio tena kwenye mziki ambao tulikuzoea.
Kule nipo sijaacha kwa sababu uzuri wa kilimo cha vanilla haukubani kitu chochote. Wewe ukishawekeza unaendelea na mambo yako. Kwa hiyo unaweza ukalima na watu wakakuona upo tu mjini, ila wanakuona tu maisha mazuri. Wanashangaa huyu mtu vipi? Kumbe kule shamba mambo yanaendelea kama kawaida kupitia Vanilla International. Yeah.
Okay. So far mpaka sasa hivi una muda gani kwenye kilimo cha vanilla?
Kilimo cha vanilla sina muda mrefu sana. Ndio kwanza nimeingia hivi juzi tu na hata vanilla zangu bado hazijafika mbali.
Ila zimeshaota.
Ila inshallah ya tayari.
Okay. Na baada ya muda gani zinakuwa
Baada ya mwaka mmoja mimi navuna. So mwezi yote na Yasini. Habari ndio hiyo. Sio kanitafuta tu baada ya mwaka.
lazima nikutafute, tumejenga wote nyumba hii.
We ukawekeze.
Nguzo. Sasa nataka nione kwanza, tuje tuvune kwanza. Siku ya mavuno.
Ukawekeze za kwako,
Siku ya mavuno nitakuja ili nione kwanza tunavunaje pale.
ukawekeze za kwako. Usichokijua ni kwamba mashamba pia na yenyewe yanakwenda yanaisha kwa sababu watu ni wengi. Tunawekeza pale. Kwa hiyo wakati unaona tusubiri si tuvune, ndio kila mtu tayari tena ana shamba lake. Na kilimo cha vanilla sio kusema nikishawekeza baada ya mwaka mmoja narudisha shamba. Miaka 60 baba. Unategemea utakuwa bado uko hai wewe? Itakuwa imeshakula kwako.
Shughuli. Okay. Okay. So far tunaona wewe ni miongoni mwa wasanii ma celebrity wakubwa ambao mnafanya shows, mnapata deal tofauti sasa hivi kilimo, lakini wasanii wengi wameonekana show off sana na nini. Tumeona kuna wale wasanii wale wa sita sita wale wanajiita bigi mabigi eh. Hakuna namna yote unaweza kuwavuta huku, maana tumeona kama wanauza sura, afu wengine kama hali zao si hali.
Kiukweli kabisa mimi nataka niseme ndo warembo wetu wa taifa.
Lazima
B6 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 jamani, mje kulima vanilla. B6 mje kulima vanilla.
B6 hapa tunazungumzia nani na
Tunamzungumzia hapa Wema, tunamzungumzia Irene Uwoya, tunamzungumzia Aunty Ezekiel, tunamzungumzia Wolper, tunamzungumzia Lulu, tunamzungumzia na Kajala, si ndivyo? Yeah.
Kajala sasa hivi kidogo ana wazi mjini. Sio hali yake ile kuna.
Jamani, mje kulima vanila warembo, ili urembo wenu uweze kuendelea lazima muwekeze kwenye kilimo cha vanila. Niache kwanza niongee. Mje kuwekeza kwenye kilimo cha vanila, hata mkizeeka mtaendelea kuwa warembo.
Lakini mkisema muendelee tu hivyo kimjini mjini huko jamani, baadaye mtakuja kuchoka, tutatafutana. Mje kuwekeza kwenye vanila, urembo wenu uendelee hadi mkiwa vikongwe. Miaka 60 ni mingi sana ya mavuno. Na washauri ndugu zangu kabisa kabisa kabisa, kwa upe tusilaumiane baadaye.
Nimemtaja Kajala umecheka.
Jamani, mimi nimecheka nini?
Umecheka, nimemtaja Kajala sasa hivi naye kidogo ana wazi tumeona amerudi kwa Harmonize, mandinga mengi kama maisha kama
Unajua wewe una matatizo sana. Una matatizo mno. Nimefurahi, kwani kuna ubaya? Wewe unaona ni tatizo?
Tumetaja wengine lakini
Mimi sijaona kama ni tatizo, ni kwa sababu umeongelea hilo swala. Kwa wengine hukuongelea hicho kitu, ndio maana ulivyosema mambo ya wasfa ndio nikafurahi. Kwa nini sifurahi jamani? Lakini wasfa haui wasfa bila kuja kulima vanila. Kwa sababu utakuwa wasfa wa muda mfupi. Achaneni na hiyo miwasfa ya muda mfupi. Mnatakiwa mje kwenye wasfa wa muda mrefu wa kudumu, hatma maisha yenu. Umjini utakwisha jamani, ndugu zangu. Urembo utaisha huo. Mtakuja kuwa mabibi huko. Baadaye mtaanza kusumbua wajukuu na watoto zenu. Jiwekezeeni.